Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelea kueleza njia ambazo kwamba zimetusababishia unyonge ama adhullu, sababu dhullu ni moja ambalo kwamba iliyotupelekea sisi tusiwe na sauti, ni Waislamu kutofuata amri ya Allah jalla jalaluhu, Waislamu kutofuata sharia ambazo kwamba zilioletwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwa lugha nyingine mufaraqatu jamaati almuslimina. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu ametuambia, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yule ambaye kwamba atapasua, ataacha yale ambayo kwamba aliyekuja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sharia ambazo kwamba zilioletwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anafuata sharia zake, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata njia zisizokuwa za Waislamu, nuwallihi ma tawalla, tutamtawalisha kile ambacho kwamba anachohitaji awe nacho katika hii dunia, ama zile njia ambazo kwamba alizozifuata katika hii dunia. Siku ya Kiyama, wanuslihi jahannama wasaat masira, kwamba tutamuingiza motoni na ni mashukio mabaya ambayo kwamba atakayoshukishwa mtu kama huyo. Sasa aya hii ni yatuonyesha kwamba chenye kusababisha kwamba sisi tuwe ni wanyonge, tuwe na dhulli, ni kule kuacha yale aliyokuja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuacha yale waliofuata Waislamu, tukafuata yale yasiyokuwa ya Kiislamu. Ndio utapata yule Al-Kalabidhi asema, man khalafa awliya Allah biittibaihi ghaira sabilihim, yule ambaye kwamba atakayefuata, atakayekhalifu mawalii Mwenyezi Mungu, atawakhalifu Waislamu, atawakhalifu watu ambao kwamba kuna Bwana Mtume Muhammad, akafuata njia isiyokuwa yao, fahuwa alwahidu sharidu tarid alhaqiru dhalil, huyu ndiye mtu ambaye kwamba mtwevu, mtu ambaye kwamba aldhalil alhaqir, aliyefukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu, at-tarid ash-sharid, aliyekimbia rehma za Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Kisha an-nadhru al-qalil, jalisu shaitani baghidhu rahman. Mtu kama huyu ni kwamba anapokuwa amefuata njia isiyokuwa za Waislamu ni kwamba amekuwa ni haqir dhalil, kisha ni mkazi anayekaa na shetani, kisha ni yule ambaye kwamba amechukiwa na Allah jalla jalaluhu. Sasa tutapata hizi aya hii na maneno haya mwanachuoni ni kwamba unapo khalifu awamiri za Allah jalla jalaluhu na za Bwana Mtume Muhammad, ukafuata njia isiyofuatwa na Waislamu, ukafuata yako na wale ambao kwamba ni wapenzi wako wasiokuwa katika mila za Kiislamu, ni maana ya kwamba Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu hukujalia ya kwamba wewe ni haqirun dhalil, ni mnyonge tena ni mtwevu, jalisu shaitani baghidhu rahman, mkazi wa shetani au mwenye kukaa na shetani ni mchukivu kwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Kwa hivyo iliyotuletea unyonge katika maisha yetu duniani na utatupa unyonge kesho akhera ni mufarakatu jamaati almuslimin, kwamba kufarikiana na mkusanyiko wa Uislamu na sharia ya Kiislamu na mambo ambayo kwamba yameletwa na Uislamu ukafuata yasiyokuwa ya Kiislamu. Turudi kwa Allah jalla jalaluhu ili tupate mwamko, tupate kuwa na sauti, tupate utisho katika huu ulimwengu. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afwa minkum.